Asante sana ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo. Naomba niwasalimie hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mpenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo na kufahamisha yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Kisha baadaye nitakuwa na changanuo moja kwa moja, naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Hatimaye rais wa sasa aliyeapishwa wiki jana siku ya Jumatatu na kuingia afisini katika taifa la Tanzania, Samia Suluhu Hassan ameweza kupembeleza kiongozi wa mrengo wa upinzani Tundu Lissu amwachie Ikulu. Haya yanamaanisha nini? Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usibonyeza, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya baraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asante sana kwa kutii ombi langu, barikiwa tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Samia Suluhu Hassan amempembeleza Tundu Lissu na viongozi wengine mrengo wa upinzani kumwachia Ikulu kivipi? Aliapishwa ndio akaingia katika Ikulu ya Tanzania. Machafuko yameshuhudiwa. Vile hali ilivyo si hali katika taifa la Tanzania, licha ya kuwa katika afisi ya Ikulu. Sasa anaomba, amepembeleza ili aachiwe Ikulu aendelee na uongozi kwa miaka 5 ijayo, kwa sababu ameona hali si hali. Ameomba maridhiano, ukipenda mazungumzo na mrengo upinzani ili kuleta utulivu ambao utamruhusu kuendelea kukaa Ikulu. Nani amesema haya? Rais yuko na makamu wake ambaye ameweza kuzungumza kwa niaba ya Samia Suluhu Hassan. Makamu wa rais anaitwa Emmanuel Nchimbi. Ameweza kujitokeza na kuwakilisha ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan huku akiomba maridhiano, mazungumzo kufanyika na mrengo wa upinzani. Tusikize.
Lakini ni dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaanzisha mazungumzo ya maridhiano ili kuhakikisha hata hao wachache wanapata nafasi ya kusikilizwa ili kuwa na taifa lenye amani na umoja na kuendelea kuwa mfano wa utulivu katika Afrika na dunia.
Sauti hiyo ni ya makamu wa rais katika taifa la Tanzania, Emmanuel Nchimbi. Katika kanda hii naomba tuangazie kwa undani, tuchanganue sasa kwa nini Suluhu Hassan anaomba maridhiano, mazungumzo kufanyika na mrengo wa upinzani. Number 1, kurejesha sura ya taifa la Tanzania. Kwa muda mrefu tangu Tanzania ipate uhuru wake, machafuko hayajawahi shuhudiwa vile yaliweza kushuhudiwa kufuatia maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Sasa Suluhu Hassan akizungumza na mrengo upinzani italeta picha halisi kurejesha sura ya Tanzania ili kurudi vile ilivyokuwa, kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo linajulikana kuwa taifa la amani tena zaidi, haswa katika eneo la Afrika Mashariki. Kwa sababu hali si hali, watu waliweza kuangamia wengi zaidi ya 1000 kulingana na ripoti ya Chadema. Sasa anaomba waridhiane, yaani wakuwe na mazungumzo, ishara tosha kwamba anataka kurejesha uaminifu haswa katika taifa la Tanzania kwa sababu ya uchafuzi ambao uliweza kushuhudiwa. Namba 2, kwa nini anaomba mazungumzo? Kualika wawekezaji. Kwa taifa lolote lile ambalo halina amani, wawekezaji, ukipenda in English investors, hawawezi kuwekeza biashara zao ikiwa hakuna amani kwa taifa lolote lile. Na hii inachangia ukosefu wa ajira, uchumi kusambaratika. Ndio maana ameona utulivu kurejeshwa, lazima wawe na mazungumzo na mrengo upinzani ili kualika wawekezaji kufanya biashara zao katika taifa la Tanzania. Namba 3, hii inamaanisha nini? Rais Suluhu Hassan yeye mwenyewe amegundua penye makosa yapo. Wengi wanasema ya kwamba uchaguzi uliofanyika katika taifa la Tanzania haukuwa uhuru na haki. Umoja wa Mataifa umesema, SADC umesema, AU umesema, wamekosoa uchaguzi uliofanyika Tanzania kwa sababu ni uchaguzi upi ambao utafanyika pasipokuwa na wawakilishi maarufu kutoka mrengo wa upinzani. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu akona umaarufu mkubwa. Mpina wa ACT Wazalendo naye akona umaarufu mkubwa, lakini viongozi hao wawili wenye umaarufu katika mrengo wa upinzani waliweza kuzuiliwa, hawakuwania kiti cha urais. Ndio maana mashirika mbalimbali, miungano mbalimbali imekataa mambo ya uchaguzi uliofanyika katika taifa la Tanzania. Samia Suluhu yeye mwenyewe ameona penye makosa yapo. Kwa hivyo anataka kuhakikisha kwamba kuna maridhiano, kuna mazungumzo ili Tanzania iwe considered katika mataifa mengine. Ikumbuke kwamba siku ya Jumapili kulikuwa na kikao cha SADC ambacho kinasimamiwa na Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini. Ikumbukwe Tanzania ni moja ya mataifa yale ambayo yako chini ya mwavuli wa SADC. Lakini wakati mazungumzo hayo yalikuwa yanaendelea, hakuna yeyote, hata mwenyekiti Ramaphosa, alitaja kuhusiana na Tanzania. Walinyamaza, ila tu niliona wakimpongeza Rais Mutharika ambaye aliweza kushinda Malawi, lakini Suluhu hakupongezwa. Taifa lake la Tanzania halikuzungumziwa chochote, kumaanisha Tanzania imewekwa kando na miungano hii kwa yale ambayo yaliweza kushuhudiwa. Na hii inamaanisha lazima huenda sasa atamwachilia Tundu Lissu, viongozi wengine wa chama cha Chadema ambao wametiwa mbaroni, msaidizi wa Tundu Lissu naye yupo amezuiliwa, na wale ambao wametiwa mbaroni waachiliwe huru, na wale ambao wameshitakiwa na shtaka la uhaini kwa sababu ni kifo waachiliwe, kwa sababu maridhiano, mazungumzo hayawezi kufanyika pasipokuwa na kuachilia wale ambao wametiwa mbaroni na kushitakiwa bila makosa. What do you think? Imefika wakati Samia Suluhu Hassan kuzungumza na Tundu Lissu? Je, Tundu Lissu atakubali? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and even on Facebook, that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.